Nadhani mmenielewa.
Nadhani mmesikia. Sijui unaelewa?
Tunakuelewa.
Hakuna kufe?
Hamna kufeli.
Tunacheza na muda.
Haina noma.
Ondokeni, au mnasemaje?
Hiyo haipingwi.
Ondokeni.
Asubuhi. Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, kelele na giza, lakini moyo unaungua.
Woo! Waliniambia twende nishike make genge. Alifikichi we, alifikichi pembe la ng'ombe. Woo!
Hey, hey, Chala.
Nilizaliwa.
Hey. Hey.
Mjukuu, mjukuu, karibu mjukuu, karibu, karibu, karibu mjukuu,
Mtu ya Kongo. Babu, babu. Babu. Shakaribia babu bwana.
karibu sana mjukuu.
Habari za hapa babu?
Salama salama mjukuu.
Na ugeni bwana.
Eh. Ah, zimeka yako. Alishika maken genge. Mjukuu, mjukuu, huyo sio wewe.
Eh, babu. Babu.
Be babu.
Njoo. Leta kichwa mjukuu. Mjukuu, huyo
Eh, babu.
Be babu.
matatizo yako yote nimeshaambiwa na mizimu ya Bunju kwamba nimesema eh?
Matatizo yangu yote unajua.
Mm.
Sawa babu.
Kwa hiyo kuna maelekezo wewe nampa, umesikia?
Sawa babu.
Haya, we njoo,
Eh, babu. Niingie kwenye shuka babu.
dungia kwenye shuka.
Eh. Mungu.
Sasa kupe hela.
Sawa babu.
Yaani mwanangu, fanya juu chini, hela yangu niipate. Ukinizungusha au ukanizulumu na kuloga. Na mchele kilo 6.
Kilo 6.
Kwenye kilo 6 mimi nachukua kilo 6, kilo 4 wewe kilo 2 tayari.
Ah, yaani mimi nimeleta dili ya kuchapa makofi humu humu.
Haya, ongea huko. Nenda huko.
Au nikupige kichwa hawezi kujua. Najua umepandisha. Nusu nusu. Kuku moja mimi moja. Hiyo 300,000 50 50.
Nikitoka roho inabaki
Yaani nusu nusu. Sawa?
Haya.
Mtaa unaongea hadi usiku wa manane. Kijana kaosha viatu, anaota viatu vya damani.
Vipi mdogo wangu, jambo?
Jambo.
Baba, hivi Fundi TV nimemkuta?
Fundi TV akai hapa, anaishi huko na mke wake
Yaani anakaa maeneo gani?
mtaa nyuma hapo.
Ah, mtaa nyuma. Kwa hiyo nikienda mtaa nyuma tu nikiulizia.
Ukifika ulizia Fundi TV anakaa wapi, pale ni maarufu sana hadi kila mtu anamjua. Eh.
Ah, hamna shida mdogo wangu. Ah, mdogo wangu mimi naenda.
Ah, dada samahani, naomba 200 tusaidia pale kwa fundi.
Yaani kwanza hapa mdogo wangu subiri kwanza. Nikimpata fundi nitakurudia, nitakupa hata 500, umesikia?
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi.
Sikia? Mtisho na uchawi gani? Ya kupiga.
Oh, mjukuu, nikushike makeni. Nenda huko.
Yaani si unajua yeye yuko mjini ndio maana mizimu inakuwa ya mjini hapa hapa. Laki hizi? Laki ngapi?
Tatu.
Tena hapo wewe umepunguziwa kwa sababu umekuja na mimi, tatizo lako lilikuwa kubwa. Yaani nilikuwa nataka kufunge kizazi ya kukausha, yani ufe, yani ndani kimya kimya yule mzee. Kwa hiyo pale laki hizi kusafisha na mchele kilo 2. Mchele na kuku wawili, dume na jike.
Kilo 2.
Ndani ya masaa 20.
Mjukuu, bado.
Eh, babu. Namwelekeza. Yaani ukikosea tu taarifa yako tu.
Mwambie.
Kwa hiyo kuwa makini. Jitahidi leo hii hela ifike.
Basi sawa, mimi nitajitahidi.
Yaani ikilala tu umeharibu dawa.
Sawa.
Hey, binti, ukipata wasaa ukiwa free njoo nitembelee.
Be babu. Sawa babu.
Haya. Sasa hapo unatakiwa uondoke, usigeuke nyuma.
Sawa.
Ukigeuka nyuma tu,
Ukigeuka nyuma tu bata. Na mtu nishamleta hapo. Ukigeuka nyuma bata. Mimi na mganga eti mganga kamnywa supu.
mjukuu, nenda,
Be babu. Sawa.
Wai nenda yaani usigeuke, jitahidi leo masaa 24 ikipita tu tumekukosa.
hakikisha vya hela.
Mzee Mwita kwa naye makini.
Sawa.
Safari njema.
Mjukuu.
Toka humo.
Oh.
Mangu unajua unanichanganya. Hebu mwanangu nikwambie kitu. Hapa kama una buku wewe nipe.
Ala mganga. Huku mimi na shida zangu ndio maana nakuletea shida. Wala mimi nashukuru Mungu tumepata hata hilo dili. Oh, sasa tulikuwa nalala nje, sikiza, jifunue hivi. Naye mbona hivyo? Unajua ni mganga kweli, sitapeli kama mimi. Sikiliza sasa. Huyo binti jioni hela. Hapo mwanangu huu mchezo mzuri. Tuendelee hivi. Twende Kariakoo.
Ah, mimi Kariakoo si. Yaani nikwambie kitu. Mimi hii hela nikishaona nimepata hela hii ndio nitaamua mimi.
Sasa ukifika hivi.
Lakini nisipoipata hii hela au nikipata mgao nusu siendi.
Sasa si wewe nakupa 150,000. Na mimi nabaki na 150,000. Nakupa kuku jike, nachukua dume.
Basi hebu niandikie namba zake, atanitumia hiyo hela.
Kilo moja ya mchele. Samba zake nani? Mganga una simu tena?
Wewe niandikie.
Oh, wewe sikia. Tutazinguana. Wewe simu unatoa wapi sasa?
Basi ondoka, tutaonana. Wewe niletee mteja mwingine afu utanikuta.
Oh, mimi nishakuwa dalali wa wateja. Sikia, ila fresh pale kwa mwenye bango na matatizo ya miguu. Si unamweza?
Mimi kila mtu namtibu.
Ah, tapeli. Tutakuja huko mjini tutakuja tulogwe kweli. Ile kwa kipala moto atatupa dawa twende ya miguu.
Nenda.
Ondoke. Wewe jifunue ya nini unamtisha nani? Mjukuu nani? Ya utapeli. Simama twende tukusanye vitu vya watu. Ni waganga watapeli. Ila ibia mwanangu wewe uchoyo. Unakunyaje kitu kama hichi pekee yako afa majani gani au kuku?
Hebu mtubeba twende bwana.
Hadi matairi ya pikipiki.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za
Unanichosha sana. Hebu ngoja kwanza, hebu tukae kwanza hapa.
Tukae tena nilivyochoka hivi.
Mimi mwenyewe nimechoka sana. Yaani nimechoka sana. Kwa hiyo hebu nielezee shida yako sasa.
Brother, samahani kwanza. Sasa mimi nimetokea Madoto kule, ila wamenielekeza nikipita pale kwenye vitanda pale niulize ulize wewe, nipite mtaani humu niulize kuna waganga wawili leo wana sherehe, ni wapi kaka, unaweza kunisaidia kunionyesha njia?
Yaani kwanza hapa nimefloat. Unajua kufloat? Nimechoka. Alafu pia kwanza ili tuelewane kwanza, hebu kanunulia hata miogo hapo ili nikuelekeze vizuri.
Sasa brother, yani kweli mimi nifuatie miogo tena? Sasa hapo sasa hapo kweli nitapajua, si nitachelewa kweli brother kweli.
Hutaki kuelekezwa.
Ah brother, mimi ona, sikia kwanza, nataka kufika. Mimi naomba unisaidie, nitakuombea kwa Mungu, yani njaa itapona, utapona njaa. Nisaidie mimi nikifika kule nitakupa hela.
Yaani utanifikiriaje yani? Yaani wewe unachezea njaa eh? Sasa sikia. Unaona hivi? Unanyosha kidogo, unapinda kushoto, unapinda kulia, ukija ukinyosha, ukapinda kushoto, umefika kwa yule mganga yule mweusi mweusi viso mrefu sana, si ndio?
Wako hao wawili wanalingana lingana hivi.
vumbi barabarani, ndoto mfukoni.
Ndio huyo huyo bana.
Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese.
Fundi, bwana nimekuona.
Ndio.
Ndugu yangu mimi na shida sana TV.
Tafadhali, eh? TV unapata, yani kwa sababu beti mimi ni fundi TV. Kwa hiyo wewe TV lazima upate. Wewe una shilingi ngapi?
Mimi nitakupa 50,000.
Umeanza mambo yako bigi. Hivi ushakuwa na TV 50,000 kweli? TV 50,000.
Unataka yani wewe unasamanisha TV na simu kweli?
Ah, TV yenyewe mseleleko. Unampiga mtu sauti ndio unachukua TV. Labda ulikuwa umetia mtaji hapo sawa, lakini hujamtia hata mtaji ndugu yangu.
Sawa wewe.
Sikiza, mimi hamna kabisa, hamna kabisa. Wewe kula hiyo 50.
Basi ngoja mimi nikupe kitu kimoja.
Eh.
Nipe hiyo 50,000 afu nipe na mke wako. Mimi nikupe TV.
Eh?
Kwa sababu sio nataka TV, mimi ninayo nchi 32.
Tena. Kidi, mke na TV wapi na wapi? Hiyo thamani ya mke. Sikiza, mimi nitakuongezea, nitakupa 70,000.
Ah, 70,000 bado sana, yani bado. Hebu ongeza hela ili mimi kama nikikupa TV, wewe unajua hii TV kweli nimeitolea hela kubwa. Eh, wewe huwezi kupata kitu cha bei nafuu hivyo.
Inchi 18 kwa 70,000 kwa rafiki yangu nani TV yenyewe imeshapigwa pigwa spana vibaya mno. Mpaka imekuja kwa fundi, mpaka unamdhulumu huyo mteja. Kwa hiyo 70,000 unaona ndogo rafiki yangu kwa usawa huu Januari hii.
Kitu kingine nikwambie kitu. Mimi sipo kama fundi mwaya. Unajua fundi mwaya yule ni tapeli, afu muda wote ana maalama vibao. Wateja wanampiga sana. Kwa hiyo mimi TV lazima mimi nitakupa TV.